Well, so one of the trending story ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, big shout out kwa Yanga. Juzi kati wametoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Yes, ambaye tunafahamu walikichapa wao dhidi ya Azam, sio unanielewa? Ilikuwa ni game fulani vitata ngumu kinoma, lakini so far Yanga waliibuka washindi. So big congratulations for them. Sasa kumekuwa kuna mtazamo tofauti kuhusiana na hii game ambayo ilichezwa juzi kuhusiana na Yanga pamoja na Azam, game ambayo ilipelekea kufika paka matuta, sijui unaendelea. So watu wengi wamekuwa kucomplain kuhusiana na klabu ya Yanga kumpa Aziz Ki kupiga penalty, sijui unanielewa. So moja kati ya mtu ambaye amezungumza hadharani kabisa ni BABALEVO ambaye ametutonya kuhusiana na Yanga, whatever it is, wasije wakajaribu tena wakati mwingine kumpa Aziz Ki apige penalty, kwa sababu ukiangalia mechi kama fainali ni mechi ambaye inakuwa inategemewa inakuwa ina matarajio makubwa by the way kwa mashabiki. Yani ni mechi ambayo inakuwa inahitaji matokeo makubwa sana katika team. So huyu hapa ni Baba Levo na alikuwa na haya kuzungumza.
Hii inaomba ujumbe huu ufike kwa viongozi wa Yanga pamoja na kocha wa Yanga.
Kwamba
Tunawaomba, sisi ni mashabiki, tunatoa michango yetu na vitu vingine kama mashabiki wa Yanga. Tunaomba Aziz Ki ni bingwa kabisa akiwa uwanjani kwenye dakika 90.
yeah.
Penati msimpe.
Apewe, awekwe pembeni.
Hatutaki.
Yeah.
Hatutaki. Sababu ule upigaji wake wa penalty ni upigaji wa kiprofessional, na professional huwa akikosa, yani inaonekana kama ni utoto wa hali ya juu.
Anakosa mara nyingi sana.
Yes, sasa hatutaki. Na kwenye hizi penati ilikuwa kwamba tumuongezei magoli. Huku kwingine unasema tunampa penati ili apate magoli.
Tulikuwa tunamuongezea.
Sehemu kama zile tunaomba muwape watu ambao wana uwezo wa kupiga penati. Sijui kama unanielewa.
Unajua
Penati ya Aziz Ki aloipiga haitofautiani sana na penati aloipiga wakati tunacheza na Mamelodi.
Mamelodi, yes.
Vile vile hatokei mbali, hafanyaje, anapiga kiprofessional. Sasa inakuwa ni tatizo. Na mtu mwingine, ndugu yangu, tunamkubali sana Baka. Ile penati yake alopiga imeenda juu mpaka sasa hivi mpira uko unavuka maji, haujatua hapa Dar es Salaam.
Haujaonekana.
Sijui kama unanielewa. Yule alitaka kumuua kipa wa Azam. Si sasa hawa watu ni watu ambao sisi tunawapenda sana wakiwa wanacheza dakika 90. Hakuna beki inazuia nadhani duniani kama Baka.
Lakini kwa penalty no, no, no.
kwenye dunia gani?
Unazuiwa, yani Baka yuko tayari akuvue hata na nguo.
Ya mpira
Yani unajua ile akung'ang'anie bukta nguo zikuvuke, uache ubakie wewe mpira uende. Lakini kwenye penalty hapana.
no.
Aziz Ki tunaomba kocha, tunakuheshimu mzee wetu, umetupa makombe, wewe ni mtu wa maana sana. Hebu tu Aziz Ki, hebu mpe majukumu mengine. Haya mambo ya penalty aachane nayo.
Iko hivi Baba Levo. Aziz Ki amefunga penalti nyingi kuliko penalti alizokosa.
Sawa.
Kwa bahati mbaya sana amekosa penalti ambazo ni kama
Muhimu, muhimu.
Muhimu sana.
zimebeba mioyo ya watu. Lakini ni penalti hizi hizi ambazo amekuwa akiconvert na kuzisukuma timu zake kusonga mbele. Iko hivi, penalti pengine ni pigo gumu la mpira kutenga kuliko vile tunavyofikiria.
Ni sawa.
Mchezaji kama Stephane Aziz Ki akikosa penalti leo na kesho na kesho kutwa, haiondoi umuhimu wake wa kupewa nafasi wa kuendelea kupiga penalti.
Kwenye nini? Wewe ni mshabiki wa Yanga? Wewe sio mshabiki wa Yanga.
Sasa
Tumezungumzia kama
Nisikilize
umeshazungumza.
mashabiki wa Yanga.
wewe
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Sawa, mwache mchambuzi. Wewe unazungumza kama shabiki, mwache mchambuzi.
ukienda kule, ukienda barabarani kule kwenda kuipokea timu yenu, utaenda kuzungumza na
Hatutaki. Yeah.
Eh,
Gamondi.
Yeah.
Lakini tunamwona Gamondi ni master na bado anamwamini huyu ndio
Yeah. Aziz Ki.
licha ya kukosa.
anatangulia wa kwanza. Unanielewa? Ni mpigaji wa penalti mzuri, amepata bahati mbaya ya kumisi hizi penalti mbili mfululizo. Anastahili kuendelea kuwa chaguo la kwanza mpigaji wa penalti.
Hatutaki bana nyeni masiba. Huyu ni mtu wa Simba anataka kutuingiza si chaka bana.